Baada ya mapumziko mafupi, tunarudi tunadumbukia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, ni sawa kuwalaumu wanawake au kuwashutumu kwa matendo ya waume zao?
Waume zao ama mwanamme wake.
Waume zao.
Kwa hiyo hapo unaongelea watu waliooana.
Ndio.
Aha.
Kwa mfano, unakuta mtu anakuwa labda hajapendeza, anatoka nyumbani anefunga, aneluka, aneruka luku simkanda inefuka hivi. Akifika hivi mbele ya wenzake wanasema yule pale, kwa sababu ya mawazo, mke wake kila siku wanakuwa nyumba ile nyumba yao inaonekana ni ugomvi tu.
Kama wewe vile watu wanavyosema yule mke wake ana matatizo, anamvalisha mume wake kila siku mashuka.
Nikivaa hivi hii self container usiku kitandani ni shuka, mchana ni nguo. Ni sawa kuwalaumu?
Kwa hiyo
Watu wamezoea kuwabebesha mizigo wanawake, kwa sababu wanawake wamewachukulia kama wana nyota ya punda kubeba mizigo. Lakini swala la mwanaume kujichanganya, kuchanganyikiwa ni yeye mwenyewe, ameshindwa yeye mwenyewe kujiweka sawa. Kwa kweli mwanamke hahusiki, unafuliwa, unapikiwa, lakini kufunga mkanda tu ushindwe?
Sio mnajitetea.
Ni hapana.
Mwanamke kama mwanamke naye ana pamoja na kujiangalia katika sijui kioo sijui na nini, lakini bado mwanamke ana nafasi yake ya kujua mume wangu leo kavaa vipi au yukoje, kachana nywele na nini.
yaani umekuwa mtoto mdogo, ni hatari.
Lazima ukaguliwe.
Kwenye mambo ya mapenzi lazima hiyo ipo hiyo.
Lazima ukaguliwe.
Lazima ukaguliwe.
Hiyo ipo.
Lakini wanawake wanachoka. Mimi namjua mama mmoja anasema mimi nimechoka jamani, mpaka leo hii mume wangu miaka 70 lazima niangalie kavaa shati la leo.
Sasa
Na kumchagulia shati pia.
Ndio hivyo
sisi ndio maana tunaitwa baby, si watoto.
Anamtengea kabisa shati na suruali hapo.
Wakati mwingine unaweza ukaandaa nguo vizuri kwamba mume wangu naomba vaa nguo hii na umeipasi vizuri. Anakuja anaiangalia anasema hapana, mimi hii sitaivaa. Anachagua ya kwake anayotaka yeye. Sasa hapo huoni tayari tumeshapishana. Sasa nitamsaidiaje? Au wakati mwingine unaweza ukaona mbona hii shati aliyovaa au tai haijakaa vizuri. Ukijaribu kumrekebisha, ah, bwana hebu acha mimi na haraka zangu. Haya, sasa utamsaidiaje?
Lakini jukumu la mama ni kwamba yeye ndo anayefua nguo. Yeye akifua nguo anakwambia baba, kesho tavaa nguo hii, au baba nimetenga nguo hizi, unaangalia nguo unavaa. Unaona? Lakini kama wewe mtu ni mchafu ni mchafu. Alafu lingine, upande mwingine mimi napenda kulaumu kwa sababu kina mama wana matatizo.
Ha? Wewe ulianza vizuri.
Sema maliza, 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 maliza.
Maliza hapo. Nisikilizeni kwa sababu tunatoa hoja, kina mama wana matatizo. Unapokorofishwa na mkewe na mkeo nyumbani, na hususa yule ndo unayekaa naye kila siku, ukija wewe umeshukia hapa, unarudi usiku, mara tuna nini, una mtu kule, tuna nini na nini.
Kwani uongo?
Ana uthibitisho gani?
Anajitetea huyo hapo.
Ana uthibitisho gani? Hana. Kwa hiyo ndani panakuwa ni migogoro, unakuwa yani akili hata za kazini unakuwa unawaza tu nyumbani kila siku. Nikirudi ule mama ule.
Mnakuwa mnaishi kwa dhana.
Eti yule mama yule.
Mama mtaji.
Mdomo wake anaulaza kwenye sikio lako.
Mdomo wake anaweza kwenye sikio lako.
Kwenye sikio lako.
Maneno.
Naona kazi.
Yaani yeye ni kuongea mwanzo mwisho, lakini mkiwa na amani ndani, kwa sababu penye upendo amani ipo. Pasipokuwa na upendo amani hamna.
Wewe ni binadamu na huyu ni binadamu, iweje wewe umtegemee yeye? Kama wewe huwezi kujipanga kama mwanaume kwamba sawa, anapaswa kuamka asubuhi, anapaswa kuvaa mpaka akuchagulie nguo.
Hawa wana tatizo la kujisahau kwamba mke aliooa ni malaika, yaani kila kitu atakachokifanya anachokitaka kiwe sawa. Hawataki kurekebishwa, hawataki kuambiwa ukweli, hawataki kukosolewa.
Unajua tumejengeka kwamba mwanaume ndio kichwa.
Kumbe ndio maana
Sasa kukosolewa hivi hivi
akubali hiyo.
sio rahisi tena. Kuna hata kanda na kanda, kanda zingine huwezi ukasubutu kumlaumu mwanaume. Kuna kanda zingine afadhali kidogo anaweza akajishusha, lakini kuna sehemu zingine yani mwanaume ni juu tu siku zote na mwanaume ni chini. Na ndivyo walivyorisi kutoka kwa wazazi wao, wameona wazazi wao wakifanyiwa mama zao, kwa hiyo naye ndio hivyo hivyo.
Unajua kuna muda wa kuongea matatizo ndani ya family. Na kuna maneno ya kuzungumza pale. Sasa mimi naongea na wewe taratibu, wewe unapayuka.
Sasa kwa hiyo haitakiwi
Kuna mazingira.
Kwa hiyo ni namna.
hiyo ndio.
Ni namna wewe unapayuka. Sasa unapayuka ili weje? Kuna matangazo huko nje.
Sasa ndio matangazo.
Sasa pale ndo pale mtu utapitiliza, utamwadhibu mtu pasipo kuhitaji kuadhibu.
Kama kawaida mpaka nacheka. Najua nini itatokea hapa. Sisemi, twende tukaona kitu ambayo inaenda kutokea.
Kuna vitu je nilikuwa nafikiria muda mrefu. Unajua ile nyimbo ya David aliandika marehemu Pepe Kalle ile nyimbo.
Yaani kila siku mzee uvuruga.
Mwongo huyu, mwongo huyu.
We, haya.
Ah!
Habari ya masiku we.
Salama bwana, hali vipi?
Niwapoteza sana.
Karibu bwana.
Asante.
Hebu kaa vizuri bwana.
Sasa nasema hawa vijana, mbona mtaa imepoa namna hiyo?
Safari yetu imerudi lini sasa?
Nikuja hapa jana kuamkia kesho ya leo ya jana. Ya leo leo leo.
Mbona tukuelewe umekuja lini baba?
Jana kesho siku ndio.
Sikiliza. Sasa hadi mavi umekuja nayo mjini mwanangu?
Nini?
Mavi ya ng'ombe umekuja nayo mjini huko?
Huyo hapa nipita. Sio hapa endewe pale kune mchanga nikanyaga nikamata hapa.
Sio hapo tu. Yaani mwanangu siku hizi tokea wewe umekuwa mchafu.
Ndio. Ah?
Mpaka dread zenyewe chafu. Kazi unafanya ulali kila siku, yaani wewe pilika na kazi.
We, mutie kikomaa lazima ionekane ichanue maua.
Ukikoma wapi uchafu huo?
Bora umwambie kwa sababu nikiongea mimi nitaonekana kidudu mtu.
Akiongea mkongo hapa ataonekana oh, sio mwenye nchi, sio nini.
Hii bendeji.
Umekuwa mganga wewe bwana. Yaani kisa mwanamke rafiki yangu.
Alafu nini unaleta?
Tunakwambia kweli Masasi tunakuheshimu. Masasi tunakuheshimu.
We. Nikatai. Ngoja huyo hapo. Unaona kama kawaida sasa?
Yeah.
Katisheni kucheka.
Yeah.
Mada inaendelea kama kawaida.
Kitu ambacho naweza kusema, wanaume wengi wamekuwa ni watu wanaotaka wasaidiwe kwa kila kitu. Wao siku hizi sasa ndo watu wa kuchoka. Amechoka kuongea na watoto, amechoka kujua taarifa za watoto. Kwa mtoto akifikia lengo zuri, labda tunasherehekea anahitimu chuo, baba ndo utamkuta ameita rafiki zake wote, jamani, mnamuona mwanangu. Lakini ikitokea mtoto anashutumiwa kwamba huyu mtoto ni mwizi, huyu mtoto ni kahaba, baba hayupo.
Namwona mtoto wako.
Atasema mtoto wako huyo ni wewe. Kwa wababa jamani, wajitahidi kushirikiana na sisi, ndo wake zao.
Kweli.
Sisi ndo yani ndo kila kitu kwao. Waone kama mchango tunaotoa kwa watoto na wenyewe wanahitajika, sio wao tu wanahitajika kwenye kipato au nini, hapana.
Kwa upande wako vipi? Wewe hiyo imekukuta au kwako mambo yanaenda vizuri?
Kwa kweli namshukuru Mungu. Mungu amekuwa mwaminifu kwa sababu tunamwamini Mungu kwa kila kitu. Ametupa mtoto mzuri sana. Ni binti mmoja anaitwa Jacqueline.
Ndio. Kwa mume wako vipi?
Mume wangu anajitahidi kukaa na mtoto, lakini naendelea kumwamini Mungu kwa sababu hawa watu wanabadilika.
Eti hawa watu.
Lingine mi la mwisho katika mada nilikuwa nasema kwamba na sisi wazazi mara nyingine tuwe katika wiki au katika siku tujitengee muda kidogo wa kukaa na familia ya watoto.
Hawa watu hawa.
Hasa wakina mama wajaribu sana kuwaangalia waume zao. Unaona sasa hivi wamewasahau kabisa, wengi wanamwacha, wamewasahau kabisa.
Kweli. Ameforget.
Kabisa. Wanasema mimi naenda kazini, niko kwanza akirudi niko nimechoka, nimetoka kazini. Asubuhi anawahi kazini. Sasa hamwangalia hata mzee kama kola imekaa mbaya au hamna.
Amekula.
Hawajui, atajua mwenye house girl atamhudumia.
House girl ndo anayejua.
House girl atajua.
Unaona kazi hiyo? Watu wanazungumza lakini mimi na mawazo.
Mawazo ya nini? Unasikitika nini Masai? Hebu sema, unasikitika nini?
Kwangu mimi navaa hii nguo kila wakati, naona hata inakuwa matatizo kwa sababu mwanamke anasema nguo ikiwa haina mfuko, siku ya kufua inakuwa haina chenji chenji ya marudio. Ananiambia nafua mwenyewe.
Weka mfuko sehemu kwenye ile mnani yako labda.
Yaani mpaka iwe na chenji eti kumbe atazoea akitaka kufua anaingiza mfuko.
Ndio maana yake. Wewe tu.
Tanunua jinsi ya sikipia kufua.
Ama weka kwenye kaptula unayovaa ndani huko.
Ndani huku upepo inapita siku.
Basi Masai, haya tunaishia hapo hapo Masai.
Ndio.
Waambie watu ambao wanataka kujiunga nasi.
Unatembelea ukurasa wetu wa Facebook hapo, unatoa hoja yako hapo. Kama na wewe unakerwa na hii masuala ya kuwalaumu wanawake kwa matendo ya waume zao, unaingia hapo kwenye ukurasa wetu wa Facebook, unatoa hoja yako.
Yeah.
Kama unataka kesho ukuwe mmoja kati ya hao ambao yuko hapa kwenye gari yetu leo, utaenda pale utakuta ramani kwamba tutakuwa wapi asubuhi.
Yeah. Ni kweli. Na kwa wale ambao wangependa kujua mada ya kesho inasemaje, twendeni kwenye bus pop.
Habari za wakati huu Mtanzania, karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Bagamoyo. Mada yetu ijayo inasema, je, mtu hujijua kama umezeeka au ni mpaka uambiwe na mtu mwingine?
Tuingie mtaani kusikia maoni ya wananchi.
Kuna baadhi ya watu wengine wanakataa uzee, lakini kuna wengine tunajitambua kwamba sasa hivi tumefikia hatua tunaanza kuzeeka.
Unajijua kama unazeeka, si umri unaenda, utashindwaje kujua kama unazeeka?
Mtu ukijitambua inabidi ukubaliane na hali halisi ambayo ipo. Binadamu ni maumbile yako kawaida.
Inategemea na yeye mwenyewe anajitambua kwanza, anajua yeye labda ana miaka kadhaa, kwa mfano ana miaka 40.
Mimi ndio najua uzee wangu.
Baada ya hiyo basi pop Masai, kitu gani kinaendelea?
Nasisitiza tena kwa wale ambao mnapenda kutembelea mitandao ya kijamii, unaingia kwenye ukurasa wetu wa Facebook, utapata video klipu za kipindi yetu kama kawaida na utatoa hoja yako. Kama unataka utazame kipindi yetu kwa ujumla wote, unaenda YouTube unaandika Minibuzz Tanzania, utatazama bila matatizo. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, tunasema Minibuzz, toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.